Doing fine.
You cool, eh?
Umetu surprise kwa sababu yani umekuja ujio wa ghafla ghafla
Fine.
Of course, nilikuwa chini nampokea naibu waziri, nikasema nikipanda napanda na zawadi zenu.
nini? Nimesikia tu.
This is direct from USA. Eh? USA.
Umetisha sana Mwijaku.
Hii nilinunua New York, hii nikanunua New Jersey. Kwa hiyo mnapoongea hapa mna zawadi zenu kutoka Marekani, maandishi matatu. Sema USA.
USA.
Sema USA.
USA tukabidhiwe basi ama?
Kabisa, ladies and gentlemen, Riyama, tena nimeuandika kabisa Riyama.
Asante.
Kilichokuwa ndani humu ni siri yako. Kukiwa na uduvi, kukiwa na uyoga, kukiwa nini, ni haki yako mama.
Sawa sawa. Shukran.
Kwa nini
Mambo ya USA.
Mwah.
Wewe unawapenda wafanyakazi wenzio, unafanya nao kazi, unawapenda?
Shukran.
umejuaje vitu vyangu Mwijaku?
Wewe unawapenda
Hii inakaa hapa leo.
Mashallah.
wafanyakazi wenzio unaofanya nao kazi, unaishi nao vipi?
Iweke chini Mariam. Brand hiyo, iweke chini.
Hii inakaa hapa.
Iweke chini brand
Mwacha bibi.
Haikai chini.
hiyo, brand. Yani iweke huko.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, naitwa DC Mwijaku. Moja kati ya kitu ambacho nimekifanya najivunia ni kuwaletea zawadi watu ninaofanya nao kazi. Leo nimeleta zawadi kwa Mariam Kitosi pamoja na Riyama Ali, lakini na mzigo mwingine wa DJ na mzigo mwingine wa tajiri
Nipe tano.
Ndio.
Mtu wa maana kabisa.
Alikiba.
5.
Alikiba nimemnunulia microphone ya dhahabu. Microphone ambayo ameimbia P Diddy kabla hajakamatwa P Diddy jana kwa mkia leo sikakamatwa, tulikuwa wote New York City na ndio sehemu aliyokamatiwa, nikamwambia hapa usikae.
Ndio.
Mwijaku unatupanga au kweli?
Kierere chake kaka.
Sikufichi, mimi mic nimeinunua na nitamkabidhi kwa sababu nina mzigo mwingine hapo upo chini,
Hiyo microphone utakuwa umenunua dolari ngapi?
Ndio.
nishindwa kupanda nao wote. Huyu nimemnunulia kiti ya DJ. Ana ujuaji, wewe punguza ujuaji we DJ nawe.
Sawa sawa.
Wewe uogope.
Naogopa.
Punguza ujuaji. Wewe nimekuja sasa hiyo mic nilomletea Alikiba itabaki kuwa historia Tanzania.
Naogopa. Mashallah.
Majirani mnaona?
Naomba niwahoji wewe wafanyakazi wenzio, unaposafiri unapata nafasi ya kutoka, unawaletea zawadi au ndio kila mtu na nafsi yake? Mimi nawapenda wenzangu Mariam Kitosi pamoja na Riyama Ali.
Jamani, nini tena?
Niko nao hapa na nimewaletea zawadi.
Ndio.
Call me DC Mwijaku, expensive life. Sema hala.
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 Mtu wa maana kabisa.
Tomana kabisa.
Jamani, tumevamiwa wakati tulikuwa tunaizungumzia wiki ya Bongo Flava, tulikuwa tunampa maua mfalme au rais wa Crown Media Alikiba.
Rais. Ndio, ndio.
Miaka 20 ya kuwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Kazi nzuri ambazo amefanya, heshima ambayo anastahili kuipata. Hakika anastahili kuvalishwa taji na kuitwa mfalme wa Bongo Flava.
Ndio.
Na unaposema miaka 20 sio miaka 20 tu, sema miaka 20 on trending kwenye game ya Bongo Flava.
Kabisa.
Hilo jambo unatakiwa mlieke.
Kweli kweli umetoka Marekani.
Mnatakiwa mjue unaposema kabisa EP
Kuna watu wana miaka 30, lakini miaka 30 ipi? Umefanya nini? Uko wapi?
Ndio.
on trending.
Umekaa kwenye nafasi gani?
Ndio.
Bado vijana wa mwaka 2000 wanatamani kuwa kama Alikiba.
Mwijaku, kweli umetoka Marekani?
Kweli.
Vijana waliozaliwa 2024 au 2023 anamuwaza Alikiba, mtoto amekaa anaimbiwa Alikiba, nyimbo ya Alikiba anafurahia. Maana yake ni msanii ambaye amepambana kuhakikisha nabaki ndani ya miaka 20, lakini nabaki na utamu wangu ule ule. Alikiba ndio msanii ambaye mpaka sasa hivi hajachuja anapokaa kwenye nyimbo yako.
Kweli.
Yeah, kweli.
Utamu wake sio kama Banzoka au Biggie au Mua.
Kwamba unaisha baada ya muda.
Unaisha kila unapomuona utamu wake unazidi. Na hii siri, na ikiwezekana leo tumpigie mama yake mzazi tumuulize.
Sana. Ndio.
Kweli.
Tumpigie mama yake mzazi
Mama.
Huyu jamaa hizi triple zile zinaongezeka hizi.
tumuulize nini siri ya mfalme Alikiba kuendelea kuwepo mtamu na on trending muda wote, na wakati wenzake wamekuja wengine saizi wanajitoa, wengine wanaenda huko wanaenda huko, wengine wanafanya biashara, lakini yeye ameendelea kutrendi kwenye Bongo Flava.
Sana.
Na mama yake pia ni shabiki wa muziki wa Alikiba.
Hatetereki wala hatetemeki. Ndio.
Kipindi niko kwenye media nyingine ambayo nimetoka, nilipata bahati ya kufika katika kasri la Mfalme Kiba na kufanya interview.
Ndio, ndio.
Tulifanya exclusive interview na mama wa Alikiba. Kwa hiyo nilifika pale nyumbani, nakumbuka tulizungumza, tulipiga story nyingi, lakini kubwa alitupikia chapati.
Na umeionaje zungumza yake?
Mashallah, kwanza mstaarabu, katupokea vizuri, akatupikia na chapati.
Utapenda. Utaona kama unazungumza na mamako mzazi.
Nakumbuka sana atupikia chapati, tulimwambia mama, tunasikia wewe ni hodari sana wa mapishi.
Ndio.
Na hii pia ni mpe maua yake, programs manager wetu Dullah alifanikisha ile interview ilifanyika, kwa sababu Mama Kiba si mtu ambaye anafanya sana interview na media. Kwa hiyo
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
tulifika pale tukazungumza naye, ni mama mmoja mnyenyekevu. Kama tutapata nafasi ya kuzungumza naye leo, tutakuwa tumefanya jambo jingine kubwa na la maana kabisa. Lakini pamoja na yote, kumbuka wakati tunamzungumzia mfalme, Ijumaa hii anatupa zawadi.
Limeisha hilo.
Zawadi ambayo alitupa kionjo siku ya uzinduzi wa namba ya kimkakati 415, siku ambayo tunazindua Crown TV hapa mjengoni.
Kabisa. Mimi
Alituzawadia kionjo cha nahodha kikiwa kimebeba zile track ambazo zinakwenda kutolewa kwenye EP yake ambayo anaiachia Ijumaa.
wakati mnazindua namba ya ushindi kupitia Clouds TV, nilikuwepo New York City, nilikuwa natokea New York na kwenda Springfield.
Crown TV.
Yes.
Na ulipiga live.
Crown TV.
Crown TV
Ndio.
Raha bwana zimezidi, si unajua tena.
Bwana.
Yaani raha zikimzidi MWIJAKU anayachanganya mambo.
Mimi mwenyewe raha zishanizidia.
Umenipa zawadi tena, tusianze tena.
Eti nasema Crown Media.
Fanya hivi.
Tusianze tena.
Sasa nilikuwa natoka,
Na uzuri ukisema Crown Media tunaizungumzia TV pamoja na radio, kwa unakuwa umejumuisha.
Bwana kuna alichokisema nitamwambia baadaye.
mshapata? Sasa mimi mshasikia Mariam, wakati natoka New York City na kwenda New Jersey, katikati pale nikaona, nilikuwa naingia, nilikuwa nafuatilia kupitia YouTube.
Endelea.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wakati nafuatilia kupitia YouTube, baadaye naona huku, naona jamani, kupitia Azam kwenye kingamuzi chake naona mzigo unazinduliwa Crown TV. Nikashtuka, Azam vipi? Hii ni Azam TV? Nikaa nimechanganyikiwa, Azam TV au nini?
Imekuwa ghafla sana.
Ndio.
Baadaye baada ya kuingia YouTube nikaona kuwa channel yetu itakuwepo kwenye kingamuzi cha Azam, sio Azam TV. Yaani Crown TV itakuwepo kwenye kingamuzi cha
Azam.
Azam TV. Na hapo
Nikasema nimpigie simu moja kwa moja mfalme.
Channel 415.
Nikampigia simu moja kwa moja mfalme. Mlikuwa live, alikuwa anaongea nafikiri na Salim Kikeke.
Ndio
Ndio.
Nikaongea naye pale.
Kasri ilikuwa live.
Na mashallah uliamsha watu waliposikia sauti yako.
Nilijisikia. Acha, mbona hujaniambia hii ama?
Au kuti anasema kwa sababu ya zawadi huyu.
Muulize Mariam. Kilia au sizipo clip wataona.
Chezea zawadi.
Au uongo DJ na?
Na unacheka ni nacha una.
Uongo na? Yaani kiliamka, watu waliamka makofi, vigeregere na nderemo.
Acha masiara. Basi pale nilikuwa kat pale ya New York, New Jersey kwenda Springfield.
Nakwambia kama ulikuwepo. Ndio.
Nikasema jamani, kwa hiyo sasa hivi sisi tutakuwa tunaonekana kupitia kingamuzi cha Azam? Nilishtuka.
Weka mkato, tunarudi baada ya matangazo. Chei chei jirani yetu.
Na aje anambie mkono kafanya jaundo wifi kampiga.
Tutarudi. He, mimi sikuona.
Manake alichelewa kurudi ukawa na mtihani.
Bwana hapa jana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.